Uhali gani mtumishi wa Mungu popote ulipo, ni kukaribisha katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema, ni wakati mzuri tena ambao tumepata neema ya kuweza kusogea kwa ajili ya kusikia neno lake ambalo siku ya leo ametujalia kulisikia. Na siku ya leo ningependa tushiriki kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wangu katika siku ya leo. Ninayekuletea somo hili ninaitwa Simon Mbasa. Ni mtumishi wa Mungu nikikujia kutoka katika nchi ya Kenya na katika mji wa Nairobi. Kabla ya kuendelea, basi tumshukuru Mungu kwanza ili kusudi tupate neema yake kwa ajili ya somo hili. Bwana Yesu, nakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya kila mmoja ambaye ataenda kutazama video hii, ataenda kusikiliza neno hili. Bwana Yesu, naomba ukaachilie nguvu yako, ukaachilie roho wako ili kusudi Bwana ukamtawale na akawe kiongozi katika maisha yake katika siku ya leo na hata siku zinazokuja. Achilia uponyaji wa kile ambacho tutaenda kujifunza. Wema wako na fadhili zako Bwana zikaponya kanisa lako na ponya kila mmoja ambaye Bwana umemkusudia kwenda kuponya siku ya leo. Nasema asante ni katika jina la Yesu Kristo. Tunaita mkono wako Bwana kupitia neno lako ambalo siku ya leo Bwana utaenda kuliachilia, ukamimine Roho wako Mtakatifu ili kusudi tukaelewane na somo hili. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Basi wakati huu tutaenda kujifunza somo, lakini pia itakuwa tu ni kama kukumbushana, lakini wakati mwingine tunasema zaidi ya kukumbushana. Somo linasema roho inayolisonga kanisa. Unajua kwa nini limekuwa somo hili? Ni kwa sababu inawezekana Mungu liko jambo ambalo amelikusudia kwa ajili ya kulitenda siku ya leo kupitia hili somo. Inawezekana hata mimi limekuwa ni somo kati ya masomo, yamekuwa ni masomo magumu sana katika kuyatafakari kwa nini limekuja, lakini kwa sababu ya wakati wa Mungu na majira yake, basi hakuna budi kulifikisha kwako na kulifikisha kwa kila mmoja au kulifikisha kwa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumza habari hii ni habari iko deep sana, ni issue iko ndani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kiko ndani sana, lakini inawezekana tusijue ni nini kilichopo mpaka sasa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea sasa hivi. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea katika kanisa, lakini tunashindwa kuelewa. Tunaona kwamba vile yakifanyika, mengine watu watasema yule aliyefanya labda ni kiburi, mwingine labda itakuwa kwamba huyu ameanguka. Kila mmoja kuna maneno yatasemwa ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili kusudi yoyote anayetaka kuchukua mamlaka sehemu yoyote ile, na anajua kabisa kwamba hana uwezo wa kuingia kihalali, ni lazima ataangalia wenye nguvu walioshika dola, walioshika mamlaka. Anapambana kuwadhoofisha kwanza ili kusudi apate mpenyo wa kuingia. Na ndio maana sasa tunaweza kuona kuna sehemu ambazo wenzetu wanapigana vita, lakini wanapigana vita, ukiangalia kwa undani zaidi, kuna wale ambao wanaingia kwa sababu hawana uhalali aidha wa kuchukua vile vitu vilivyoko katika sehemu hizo. Wanatumia nyinyi kwa nyinyi, wanawagonganisha ili kusudi wapate urahisi wa kupata kile ambacho wanataka kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. So ili kusudi yoyote aweze kuingia sehemu yoyote, aweze kupata kile ambacho anataka na anajua hayuko na uhalali, ni lazima atatumia njia yoyote ili kusudi aweze kujipenyeza, aidha kwa kuwagombanisha, msiweze kusikilizana nyinyi kwa nyinyi. Wakati mnapigana, yeye anafanya mambo yake. Na ndivyo ilivyo. Shetani ameachilia roho ya kutoelewana kwa watumishi wa Mungu ambao leo hii ndio Mungu amewapa zamu ya kusimama katika pengo, ya kusimama katika pengo. Shetani anachokifanya, amewafanya kuwa na matabaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana leo hii ninaweza nikaongea jambo hili likawa ni gumu sana kulielewa, lakini ukikaa ukatafakari utagundua kitu. Leo hii wachungaji, watumishi wa Mungu wamefika wakati wamegeukiana wao kwa wao. Utasikia mwingine anasema kwamba huyu anahubiri mahubiri ya uongo, huyu ni nabii wa uongo, huyu ni kwamba injili yake haiendi. Lakini hakuna mtu mwenye injili. Injili ni ya Kristo ambaye alikuja kwa ajili ya kutangaza, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Imefika wakati mambo ambayo tunayashuhudia mpaka unashindwa kuelewa kwamba je, kama ndiyo hivi tunavyoenda, kama kanisa ndio liko hivi, je, walioko nje wataingia kanisani? Au wataangalia kwanza vita, tupigane kwanza, tupigane vita, alafu mwisho wa siku atasema kama waliookoka hawa ndio wanapigana hivi, sisi tu ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kukaa na kurudi nyuma. Ni wapi ambapo kuna vuja? Shetani yuko kazini na yuko na silaha, yuko tayari kupambana na kila aliyeko mbele yake, yuko tayari kupambana na kila aliyebeba silaha, nasema kwamba yuko upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika maandiko, katika andiko hili leo tutaliangalia kwa upande wa pili. Bila shaka hii ni Mungu alisema, lakini hata shetani huwa anasema. Andiko hili linapatikana katika Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza. Tutasoma tu mistari miwili. Kuna habari hapa iko inazungumzia watu wa sehemu fulani, sehemu ilikuwa inaitwa Shinari. Waliamua kujijengea mnara, wakasema kwamba tunataka tumfikie Mungu. Lakini baada ya hapo Mungu akasema kwamba hao watu wako na nguvu sana, kwa hiyo hakuna kitu tutawazuia. Kwa hiyo kumbe katika umoja kuna nguvu ambayo inaweza ikawafikisha watu kufika pahali na kufikia kusudi. Lakini ili kusudi adui aweze kuharibu, ni lazima vuruge ule umoja wa wale watu ili kusudi wasisikilizane. Ndiyo hali ambayo tunaishuhudia katika kanisa leo. Kuna watu leo hii wananyosheana vidore, kila mmoja anaongea hili juu ya mwingine, huyu anaongea hivi kwa ajili ya mwingine. Unaweza ukakuta milango tunataja Kristo, lakini inawezekana Kristo tunayemtaja, mlango huu ukitoka utakuta Kristo ni mwingine kabisa anayosemwa katika mlango mwingine. Kwa sababu gani? Tungekuwa na Kristo mmoja ambaye tunamsema ni Kristo mmoja, kungekuwa na umoja na tungekuwa na lugha moja ambayo ingetuweka pamoja kwa ajili ya kupambana na kupiga adui ambaye tunajua adui yetu ni mmoja tu, hatuna adui mwingine. Lakini sasa uadui wetu umekuwa ni wa sisi kwa sisi ambao tunamtangaza Kristo. Hatuko tena katika kusudi, yani tuko sasa kupigana vita ya wenyewe kwa wenyewe, lakini tunatangaza tunapigana na shetani ambaye tumetengeneza shetani wetu tena ndani yetu.
Hii ni hatari. Hata shetani yeye mwenyewe anakaa kando, alafu anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukisoma Mwanzo sura ya 11 na ule mstari wa kwanza kabisa, anasema nchi yote ilikuwa na roho moja na usemi mmoja. Mungu alipokuwa akizungumzia habari ya kanisa, kanisa alilinunua kwa damu ya mwanae, akiwa na maana kwamba anajitengenezea familia ambayo uongozi wake utakuwa yeye ndiye atakuwa baba. Na ndio maana ukienda kwa sala ya Bwana, Yesu anafundisha Baba yetu uliye mbinguni. Manake ni kwamba Yesu wakati alikuja, alikuja kumtangaza Baba, tumfate tukijua sisi ni watoto. Lakini leo hii tumeshindwa kusimama katika familia. Familia imekuwa na matabaka. Kuna wale ambao wanasikiliza kaka yao, kuna wengine wanasikiliza mama yao, kuna wengine wanasikiliza dada yao katika familia moja. Hatuwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ujumbe huu unaweza ukashangaa sana. Kwa nini ujumbe umekuja kwa hivi? Kuna kitu ambacho kimekuja, Mungu akazungumza, akanizungumzia kwa hii kitu imekuwa ikijirudia rudia sana, hasa pale ambapo nimekuwa nikiona watumishi wa Mungu ambao tunawategemea leo hii wamegeukiana, wale ambao tunategemea kwamba watatuonyesha njia ya kufika pahali wamegeukiana, badala ya kuliweka kundi pamoja, wamekuwa wakiweka mipaka kwa watu, huyu si mzuri na huyu si mzuri. Lakini ukirudi nyuma, wanatangaza Kristo, wanatangaza habari njema. Ni habari njema gani ambazo mnatutangazia ikiwa kwamba nyinyi wenyewe mnasema huyu ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Utasemaje unampenda Mungu usiyemuona ikiwa jirani yako unayemuona kila siku unamchukia? Mbinu ya shetani ni ajabu sana. Yuko tayari kuwaletea lugha mkashindwa kuelewana ili kusudi msiweze kujenga mwili wa Kristo. Na ndicho kilichoko sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Mungu alisema nchi yote ilikuwa, hii ni maandiko yanasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja, ilikuwa na usemi mmoja. Hata Kristo wakati ametuletea habari njema, lengo kubwa, ndio maana na ombi lake la mwisho, ukifuatilia katika maombi, anaomba kwa Mungu, anaacha wanafunzi wake, anasema ninawaombea wawe na umoja. Wawe na umoja. Manake nini? Umoja ni kuwa na lugha moja, kuwa na nia moja, kuwa na usemi mmoja. Sasa leo tunachokifanya hakiko katika neno moja, hakiko katika nia moja, hakiko katika usemi mmoja. Unafikiri tuna kwa staili hiyo mnaenda vitani, mnaenda kupigana vita. Mnafika pale kila mmoja anaanza kutamka ya kwake ambayo anayaona. Nafikiri mnaweza mkashinda adui? Hata kama mngekuwa na nguvu vipi, atawaweka chini. Kwa hiyo shetani anachokifanya, chunguza leo, kaa utafakari. Ni nini kinachoendelea? Tunaona wachungaji wanashambuliana katika majukwaa. Hii dunia sasa ni dunia ya utandawazi ambayo chochote sasa hivi ukikisema hata dakika hakiwezi kumaliza, kimeshafika kila kona ya dunia. Mtumishi wa Mungu, unawajibikaje katika kusimamia kusudi la Mungu? Unawajibikaje katika kumtangaza Kristo?
Kama Bwana ambaye alinunua kanisa kama familia yake, au uko tayari kwa ajili ya kukaa na kushambuliana na mwingine, ukamwacha shetani kando, ukaanza kushambuliana na mtumishi mwenzio? Uko tayari kusimama kwa ajili ya kumsema mshirika, ukaacha kupambana na shetani ambaye anaonekana usiku na mchana halali? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanashambuliana hadharani na vitu vinaonekana. Akisema huyu mwingine anasimama anasema na yeye. Ngoja nikwambie kitu. Mungu anasema kanisa sio siasa, kanisa si chama, kanisa sio kampeni ya uchaguzi. Utamchafua huyu ili kusudi upate kura. Wewe mtumishi wa Mungu unayemchafua mwenzio ili kusudi ujipatie washirika wengi, ngoja nikwambie kitu, hautumikii Mungu. Moto unakungoja. Kazi ya Mungu haisimami kwa kuchafua mtu. Kazi ya Mungu haisimami, haisongi kwa sababu umemsimamisha mwingine. Kazi ya Mungu inaenda kwa ajili ya kwamba kila mmoja atambue nafasi yake. Ndio maana anasema alitoa mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kukamilisha watakatifu, na ili kusudi mwili wa Kristo ujengwe. Angalia hila za shetani. Shetani ako kazi. Tusipoangalia tutajikuta tuko pabaya. Ingali kuna watumishi ambao wanaongea kweli, wanaonekana hakuna kitu wanachokiongea. Ni kwa sababu shetani ameweka matabaka. Shetani ameweka katika masikio yetu kile tunachokisikia ni tofauti na kile Mungu anataka tukisikie. Kwa sababu gani? Ametengeneza usemi wake, ametengeneza lugha yake ambayo ukisikia kutoka kwa mwingine inakuchafua moyo. Badala ya kutafakari kwamba ni ujumbe umetoka kwa Mungu, unaanza kumuona huyo mtu. Ndiyo shetani anachokifanya kwa sasa. Manake ni kwamba kanisa limeingiliwa na virus. Tusipoangalia virus huyo ataendelea kutembea pole pole. Watu wameshindwa kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hawaombi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wameishi kulaumu. Hata waumini leo hii wamekuwa ni kutembea, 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 kutembea. Kila siku, leo wako hapa, kesho wako hapa, kwa sababu kile wanachosikia hakiwasaidii. Maana shetani ameweka lugha ya wale watu kusikia, si ile anayoisema mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuwaponya wale watu. Manake ni kwamba sasa hivi kuna lugha ambayo waumini wanasikia, lakini kuna lugha ya wale wahubiri wanayosema. Sasa zile lugha mbili, ile watumishi wanayosema na waumini wanachokipokea ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna roho ya udanganyifu hapa katikati imesimama. Nini kinachotakiwa kufanyika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hao watu walikuwa na lugha moja, shetani alichokifanya pia anakuja na neno hilo hilo. Haya, tushuke kusoma mstari wa 7. Haya maneno, maandiko mawili tu. Mimi natumia leo, natumia tu maandiko mawili kama msingi. Anasema haya, tushuke huko na tuwachafulie usemi wao ili
Bwana, nimengoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako.
wasisikilizane.
Vifungue
Maneno yao wao kwa wao. Ni kweli walikuwa wamoja, ni kweli mwanzo ilikuwa ni nia moja, ni kweli mwanzo watumishi walikuwa wanapendana, ni kweli mwanzo watumishi walikuwa wanashirikiana, ni kweli mwanzo watumishi walikuwa wanaombeana, lakini hapa katikati hakuna wa kumwombea mwingine, hapa katikati hakuna wa kusimama na mwingine, hapa katikati hakuna wa kusimama kuangalia kazi ya Mungu inatakiwa kwendaje. Nini kimeingilia? Shetani ameachilia roho ya kutoelewana, roho ya kuonana, yani kutoana kasoro. Yaani huyu anatoa kasoro za mwingine, huyu anaona kasoro za mwingine, huyu anaona kasoro, huyu siku hizi anatudanganya sana. Siku hizi huyu siku hizi anapenda pesa sana. Siku hii huyu anatudanganya tu ili kusudi apate washirika wengi. Huyu siku hizi hapana. Lengo la Kristo ni kweli watu wakusanywe pamoja ili kusudi wafundishwe, kwa sababu hilo ni kusudi la Kristo kabisa. Lakini kukusanya washirika wengi ni jambo nzuri, kwa sababu kuongezeka, lazima kuongezeke namba ili kusudi mtu aonekane kwamba ameongezeka. Lazima idadi ya watu iongezeke. Lazima hata kama alikuwa na kachumba kamoja aongeze chumba kingine. Lazima apanue hema yake ipanuke, kwa sababu kazi ya Mungu lazima iwe na kuongezeka. Sasa hatuwezi tukaona mtu amejaza watu alafu tuanze kusema oh, sijui huyu amekuaje, huyu amekuaje. Ni utukufu wa Mungu. Lakini pale ambapo hila ya shetani inasimama lazima tuiangalie, kwa sababu ni lazima ujue kwamba hapa ni shetani amesimama. Kanisa la Mungu leo linashambuliwa. Roho ambayo shetani ameiachilia katika kanisa si ya kawaida. Roho ambayo shetani ameiachilia katika kanisa si ya kawaida. Fuatilia. Inawezekana mko kanisa, mko na makanisa hapo. Makanisa sasa hivi yanagawanyika sana. Huyu amejitenga na hili, huyu amejitenga, mimi nimeamua kuanzisha ministry yangu. Ministry sasa kumbuka kwamba unatoka kumtangaza Kristo, unatenga Kristo wako kando. Unatoka kumtangaza Kristo, unaenda kwa Kristo mwingine. Huyo huyo sasa, huyo aliyetoka kwa kanisa hili anaanza kushambulia hawa wengine. Unafikiria shetani unafikiria anafurahije? Tujenge mwili wa Kristo. Tujenge mwili wa Kristo. Tupambane, hata kama ukikaa kando pale, pambana kulitafuta kusudi la Mungu, ili kusudi Mungu asimame, aponye watu, aokoe watu, ainue watu, aseme na watu, akutane na watu. Si kwamba wewe ndio ukutane na watu, si wewe ndio ukutane na hao watu, si wewe ndio ujisifu kwamba umeponya watu. Ngoja nikwambie, Mungu ameachilia vitu vyote, baraka zote kwetu, lakini baraka tunazikosa kwa sababu tuko na tamaa nyingi ambazo shetani anazichochea. Akizichochea tunakuwa hatuwezi kuongea lugha moja, tunakuwa hatuwezi tukaomba maombi ya pamoja, tunakuwa hatuna ushirika mmoja, tunakuwa hatuwezi kusema kitu cha pamoja na tukaenda kwenye mfumo mmoja. Fuatilia, wanasiasa wanakuwa na msemo mmoja. Chama kikisema mwaka huu tunafanya hiki, hiyo hiyo utaikuta inapigiwa kampeni nchi yote. Lakini kanisa usemi, kila mmoja anaongea yake, kila mmoja anaongea yake. Tujitathmini, tuangalie pale tulipo, tumuombe Mungu rehema, atatenda mambo makuu sana. Katika nchi yako muombe Mungu kanisa lisimame. Ufalme wa Mungu utakaposhuka katika nchi, nchi hiyo iko salama. Ufalme wa Mungu utakaposimama katika kijiji chako, kijiji kiko salama. Ufalme wa Mungu utakaposimama katika kazi yako, kazi yako iko salama. Ufalme wa Mungu ukisimama katika elimu yako na elimu ya watoto wako, elimu ya watoto wako iko salama. Mungu akafanye wepesi tukaweze kusimama badala ya kulaumiana, tusimame katika kusudi lake ili kusudi Mungu akaiponye nchi. Mambo haya tunayoshuhudia ni kwa sababu kanisa, shetani ameachilia roho ya udanganyifu ya kuchafua kanisa.
Tunashindwa kuongea lugha moja, na ndiyo maana kanisa inafika wakati linaingia kwenye wakati mgumu. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwimbaji, muombaji, nabii na kila mmoja, shika sana ulicho nacho, asije akaja mtu mmoja akakunyang'anya, kwa sababu vile mnapozidi kubishana, vile mnavyozidi kupambana nyinyi kwa nyinyi, shetani anapata nafasi ya kupiga familia, anapiga taifa, anapiga elimu, anapiga afya, anapiga kila pahali ambako tunategemea. Mungu atupe neema ya kutambua hila za shetani, hata wakati ule ambao tunaona tumekoseana, turudi magotini, tumtafute Mungu ili kusudi atupe rehema zake na akatubariki sawasawa na wingi wa fadhili zake. Mungu akubariki wewe ambaye umeshiriki katika kutazama video hii mpaka mwisho. Mungu akubariki na endelea kufuatilia. Mimi ni wako mtumishi katika shamba la Bwana, ninaitwa Simon Mbasa. Tuendelee kumpenda Yesu ambaye alituokoa kwa gharama kubwa. Tuendelee kumpenda Kristo ambaye alinunua kanisa kwa gharama kubwa sana. Tuendelee kumtafuta yeye na kumtangaza yeye. Tusikae kujisifu kila wakati. Sifa zina mwisho, lakini Kristo atadumu milele. Baba yangu na Mungu wangu, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao ulikuwa umenipa. Nimeufikisha kwa watoto wako na hata hao waliotazama Mungu. Nadhani kuna jambo ambalo Mungu unaenda kubadilisha. Unaenda kubadilisha kitu juu ya nchi yangu. Unaenda kubadilisha kitu juu ya Afrika. Unaenda kubadilisha kitu katika dunia yote kupitia ujumbe huu. Saidia watu kuelewa ujumbe huu, hata kama lugha hii itakuwa ni ngumu kwao kuelewa. Ipo lugha ambayo itakuwa ni rahisi, ambayo Mungu umeikusudia watu wako iwafikie. Ninakuita Bwana, nikikataa kila aina roho zote za machafuko katika kanisa lako. Kanisa hili Mungu umelinunua kwa gharama kubwa. Najua ujumbe huu kunipa na kunipa huu mzigo imekuwa ni kwa ajili ya utukufu wako na wala si kwa ajili yangu. Sijajitangaza mimi, bali wewe nimekutangaza na kazi zako. Ebu Bwana, nenda kazizirishe kazi zako kupitia somo hili. Ninatangaza kwa ajili ya mama huyu, ninatangaza uponyaji kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kaka huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mtoto huyu, kupitia somo hili ambalo anatazama. Roho wako na akashuke ndani yake Bwana, ukambariki na ukamtendee. Uwepo wako na nguvu zako, e Bwana, zikaambatane naye. Ninakubariki nikisema asante. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki.